Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 29 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Mwananchi linaanza na habari kubwa linalosema mapya yaibuka kanisa la kiboko ya wachawi. Mapya yaibuka kanisa la kiboko ya wachawi, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na mbinu mpya kukabiliana na utekaji mbioni. Mbinu mpya kukabiliana na utekaji mbioni, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Aliyeua watoto wawili sasa kunyongwa. Aliyeua watoto wawili sasa kunyongwa, hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na habari kubwa ni mdahalo wa wagombea urais chama cha wanasheria. Mdahalo wa wagombea urais chama cha wanasheria, katiba utekaji moto kwa wagombea TLS. Katiba utekaji moto kwa wagombea LS. TLS, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Huo ni mdahalo wa wagombea urais chama cha wanasheria. Lakini kila mgombea ajenga hoja kwenye masuala hayo yaliyoibuka mjadala wa kitaifa, watoa ufumbuzi kushughulikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema tatizo la ajira ni hatari kwa amani na ustawi. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Makamu wa Rais Zanzibar ahimiza maadili. Lakini polisi Uganda wakamata waandamanaji 104. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Mikopo kausha damu wakimbiza wanawake familia mkoani Tanga. Mikopo kausha damu yakimbiza wanawake familia mkoani Tanga. Ni Kassim Majaliwa ataka wananchi kuepuka tabia zembe. Kassim Majaliwa asema awataka wananchi kuepuka tabia zembe. Na habari kubwa ni Rais Dr. Samia kuongoza mkutano wa TNBC Ikulu. Rais Samia kuongoza mkutano wa TNBC Ikulu. Utangazaji mazingira bora ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini kupitia mpango wa Mkumbi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na askofu amshauri Samia kuhusu taasisi za fedha. Askofu amshauri Samia kuhusu taasisi za fedha. CCM ya wakabidhi rungu wanachama. CCM ya wakabidhi rungu wanachama wake nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kima. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti lako la Majira linaandika Majaliwa aongoza mbio za NBC Dodoma Marathon. Kassim Majaliwa aongoza mbio za NBC Dodoma Marathon. Milioni 300 za kusanywa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Milioni 300 za kusanywa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Na Yanga yaipiga 454G Kaizer Chiefs. Yanga yaipiga 54G Kaizer Chiefs. Lakini Tanzania kuanza leo Olimpiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini habari kubwa ni Yanga yaipiga 4G Kaizer Chiefs. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Dr. Samia anunua ambulensi 736. Umi wagonjwa wasitozwe posho za dereva na muuguzi. Lakini aweka lengo kutokomeza homa ya ini ifikapo 2030. Waziri awaonya wezi wa madini. Waziri awaonya wezi wa madini. Na Dr. Nchimbi azuru kaburi la Mkapa, CCM yatoa milioni 10. Dr. Nchimbi azuru kaburi la Mkapa, CCM yatoa milioni 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na kwenye kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Uelekeo linaandika Ramadhani Kabwili narudi uwanjani. Ramadhani Kabwili narudi uwanjani. Simba yashusha kipa mgine. Simba yashusha kipa kutokea Gine. Kocha Pujin amwangukia maua huwa Mukwala. Kocha Pujin amwangukia Ahoua na Mukwala. Lakini Yanga yatoa kombe la Toyota, yaduwaza Nabi kwa soka la maridhawa. Yanga yatoa kombe la Toyota South Africa, yamduwaza Nabi kwa soka maridhawa. Lakini Master Mfaume apata tuzo ya Kung Fu China. Master Mfaume apata tuzo ya Kung Fu huko China. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo tuangazie kwenye gazeti lako Gazeti lako la Tanzania Leo na lenye kurasa mbele linaandika Ndejembi awasha moto kwa watendaji ardhi, akemea urasimu. Lakini amlawiti mwenzake akidaiwa kumdanganya akasukume bodaboda. Amlawiti mwenziwe akidaiwa kumdanganya akasukume bodaboda. Lakini Dr. Nchimbi, viongozi CCM wazuru kaburi la Mkapa. Viongozi CCM wazuru kaburi la Mkapa. Na habari kubwa ni uhuru uwe na mipaka. Huyo ni Rais Samia asema uhuru uwe na mipaka, aweka rekodi kihistoria East African Community. Lakini uongozi wake ni mfano wa kuigwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Profesa Mkenda autangaza rasmi mpango wa Samia Scholarship. Profesa Mkenda autangaza rasmi mpango wa Samia Scholarship. Lakini Rais Samia kuongoza mkutano wa 15 wa TNBC. Rais Samia kuongoza mkutano wa 15 wa TNBC unafanyika Ikulu. Dr. Wanga asema. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini TMDA hakuna panado zenye virusi. Hao ni TMDA wasema hakuna panado zenye virusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti ya Tanzania Leo kuna habari inayosema Tanzania kutupa karata kwanza Olimpiki. Tanzania kutupa karata ya kwanza Olimpiki. Azam kutesti mitambo kwa Wydad leo. Azam kutesti mitambo kwa Wydad leo. Simeona Yanga bingwa Toyota Cup yaitandika Kaizer Chiefs goli 4-0. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Na tukiachana na gazeti ya Tanzania Leo tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara, na lenyewe linaanza na habari inayosema RUWASA Mara ilivyotua akina mama Isenye ndoo ya maji kichwani. RUWASA Mara ilivyotua akina mama wa Isenye ndoo za maji kichwani. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Mwenge wa Uhuru wazindua jengo la Nyamongo Plaza. Mwenge wa Uhuru wazindua jengo la Nyamongo Plaza. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na habari kubwa ni kishindo cha ziara Nyambari nchini India. Kishindo cha ziara Nyambari nchini India. Akutana na waziri wa utalii India, amzawadia bidhaa ya Tanzania, amwahidi kushiriki uzinduzi wa Nyambari Nyangwine Foundation Dar es Salaam. Mabilioni wa India nao waahidi kushirikiana na kampuni ya Nyambari Nyangwine kuwekeza Tanzania. Lakini halmashauri ya Serengeti matatani tena kwa kupuuza agizo rais. Halmashauri ya Serengeti matatani tena kwa kupuuza agizo la rais. Kiongozi wa Mwenge wa Uhuru aichana live, ahoji kinachopelekea mapato ya ndani. Kuna nini huko? Basi gazeti lako ukurasa wa 4 una habari kwa kina. Na tukiangazia kuna michezo kwenye gazeti la Sauti ya Mara linaandika wafanyakazi mgodi wa North Mara wahitimisha maadhimisho ya siku ya homa ya ini kwa michezo. Lakini Celine Dion aibukia Olimpiki Paris. Celine Dion aibukia Olimpiki Paris. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Sauti ya Mara, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye michezo, kwenye habari kubwa kurasa za mbele linaandika tafuteni mbinu mbadala ya kukusanya mapato mikoani. Huyo ni Dr. Mkuya asema. Lakini habari kubwa ni ipunguzieni serikali mzigo wa kuagiza dawa. Huyo ni Othmani asema ipunguzieni serikali mzigo mkubwa wa kuagiza dawa. Lakini kuna habari inayosema Hemedi awataka viongozi wa CCM kujipanga kuipatia ushindi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti ya Zanzibar Leo linaandika Coastal Union Simba wakutana kumjadili Lawi. Coastal Union Simba wakutana kumjadili Lawi. Yanga ichakaza Kaizer Chiefs goli 4-0. Yanga ichakaza Kaizer Chiefs goli 4-0. Uhamiaji FC kuingia kambini kujiandaa na mechi ya Kafu. Uhamiaji FC kuingia kambini kujiandaa na mechi ya Kafu. Wageni watawala NBC Dodoma Marathon. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenye habari kubwa inayosema Yanga yampa ulaji nyota Azam. Yanga yampa ulaji nyota Azam, mabosi waficha jina la timu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini Olimpiki, Mlugu ana dakika 20 kuipa Tanzania medali. Mlugu ana dakika 20 kuipa Tanzania medali. Lakini Simba yashtuka yaleta kipa mpya. Simba yashtuka kuyaleta kipa mpya.
Kumchomoa mtu kambini, Mukwala ana surprise. Lakini mambo moto, cricket ya dunia, Kibu na mkasa wa Kinaleni. Kibu na mkasa wa Kinaleni. Lakini kwenye burudani, Gigimane anamtaka Kapuku. Gigimane anamtaka Kapuku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.